HOHITALO, Hand of Hope in the Tabernacle of the Lord.
Yupo anayetuwazia yaliyo mema. Kama vile mtoto yeyote nyumbani kwao, hakuna baba aliyemzaa mtoto akamfikiria jambo baya au kadhamiria jambo baya, isipokuwa baba huyu kuchanganyikiwa ama kurogwa ama kwa hali yoyote ile ya kichawichawi au ya kutafuta mambo fulani fulani. Huyu baba siku zote huwa anamwazia mwanaye yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Na kama baba yetu aliye mbinguni anatuwazia yaliyo mema, iweje tunashindwa, tunajikuta tuna mabaya? Ni kwa sababu hatujashikamana naye wala kufanya huyu baba au sehemu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amena. Jioni ya leo ni lazima tumfikirie baba aliye mbinguni, tujifunze kuhusu huyu baba, tuelewe maana ya baba. Amena, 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 amena. Je, neno baba lipo katika mwili ama neno baba lipo katika roho? Tupo pamoja? Neno baba halipo katika mwili, na watu wengi huwa wanafikiri ya kwamba neno baba ni neno linatokana na mwili. Hapana, neno baba linatokana na roho, kwa sababu ili uitwe baba ni lazima kuna kitendo umekifanya cha kutoa sehemu ya damu yako kuingia ndani ya sehemu ya mwili mwingine, kisha sehemu hiyo inajiazima mwili, ndiyo kunatokea mtoto ambaye atakuita nani? Baba. Na ukiwa unamtambulisha kwa watu utawaambia huyu ni nani? Hawa mababa hawajui namna ya kutambulisha wanao, lakini kama mimi ni mwanangu nitasema ili nimpige muhuri kabisa, huyu ni damu yangu mimi. Inamaanisha uhai wangu mimi ndiyo umemtengeneza huyu mtu. Watu wote wataangalia damu yangu mimi. Bwana asifiwe. Amena, amena, amena. Kisha watauliza, huyu ni damu yako kweli? Ndiyo, ni uzao wangu wa kwanza au mzaliwa wangu wa kwanza, damu yangu ya kwanza ndiyo hii. Bwana yeye, tena mnafanana. Ndiyo, mtu na damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Amena, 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 amena. Na ndiyo maana Mungu akasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Amena, amena. Akatawala, akamuumba Adamu ambaye ndiye baba wa wanadamu wote. Adamu aliyeumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu, kwa sura ya nani? Ya Mungu. Na kitu kilichoitwa Adam sio udongo, hapana. Kitu kilichoitwa Adam ni ule mchanganyiko wa ule udongo na pumzi iliyo hai, akaitwa nafsi hai. Huyo nafsi hai ndiye anaitwa Adam, kwa sababu baba wa Adamu huyu naye ni nafsi hai. Tupo pamoja? Na hata Yesu akajiita yeye ni mwana wa nani? Mwana wa Adam, kwa sababu alikuwa kwa mfano wa nyama na damu katika Adam, lakini asili yake ni nafsi hai. Baba ni mfumo wa mtu aliyetoa damu yake ikavaa mwili kutoka kwa mtu mwingine anayeitwa mama. Basi hapa katikati damu hii, kwa sababu itapata mchanganyiko wa 50% kutoka kwa huyu mama na kwa huyu baba, lakini imebeba kitu kikubwa sana kutoka kwa nani? Kwa baba, kwa kuwa ni mbegu iliyotoka katika viuno vya baba huyu kwenda kurutubisha yai lililopo katika mirija ya mama huyu na kuingia katika mji wa uzazi ili apatikane mtoto. Lakini leo neno baba halina thamani kwa sababu watu wanalichukulia tu neno baba kama ni neno la dhihaka, la masihara, neno ambalo kila mmoja anaweza akajiita baba. Hapana, si kila mtu anaweza akajiita baba kwa sababu tu umri wake umeenda. Tupo pamoja? Baba ni neno hai linalotengenezwa katika uhai wa damu na nyama. Tupo pamoja? Nasema neno baba ni neno hai linalotengenezwa katika damu na nyama. Ndani ya damu mna uhai, na uhai ule unaomfanya mwanadamu kuwa hai si uhai mwingine bali ni la yule baba aliye hai wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndani ya mwanadamu, ndani ya damu Ya mwanadamu mna uhai, kwa sababu uhai unakaa katika damu. Ndiyo fumbo kubwa aliliweka ndani ya mwanadamu. Mwanadamu hayupo hai kwa sababu tu ya kuwa hai, hayupo hai kwa sababu anapumua. Uhai wa mwanadamu huyu upo katika damu, na damu ile ni ya nani? Yanayemtambulisha huyu ni nani? Ni damu yangu. Amen, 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 amen. Huyu hapa ni damu yangu. Je, hawa baba zetu wa kiroho leo wanaweza wakatutambulisha kwamba hawa wanangu hawa ni damu yangu? Hapana. Nasema tena nini? Hapana. Kwa sababu Yesu alipokuwa duniani alikuwa akituonesha ya kwamba tunaye Baba, na yeye ndiye mwanzilishi wa nini? Wa kanisa, wa Injili, wa neno Injili. Lakini yeye bosi wa Injili akawa anatuonesha ya kwamba tunaye nani? Tunaye Baba. Naye Baba yetu yupo wapi? Mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama tunaye Baba huyu wa mbinguni, hapa madhabahuni atakaa nani? Na akiwepo mtu anayeitwa mchungaji atafanana na nani? Tupo pamoja? Na kama mimi nikiwa hapa madhabahuni, ni lazima nitafanana na aliyeanzisha kazi hii, kumheshimu nani? Kumheshimu yeye ambaye na mimi nitasema amefanya nini? Amenipeleka, inamaanisha amenituma kufanya hiyo kazi. Na Yesu mwenyewe akiwa duniani hata siku moja hakutaka kuchukua mamlaka ya Baba, kwa sababu maandiko ukisoma Isaya 11 inasema alitoka mbinguni akaja duniani, akaona ule utukufu si kitu cha kushikamana nacho, akauacha utukufu, akaja kutafuta kilichopotea ambacho ni mimi na wewe. Lakini kilichokuwa kinalengwa kwanza kililengwa katika Uyahudi kwa agano la Mungu na Ibrahim. Na alipowajilia hao watu wakawa wamemkataa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema habari njema, inamaanisha neno la wokovu, neno la kurejeshwa, ndiyo habari njema. Imekuja kwenu lakini hamkuipokea. Ikapelekwa wapi? Kwa mataifa. Yaani neno la kurejeshwa ndiyo habari njema, kwa sababu hata Israeli waliposikia habari njema ilikuwa ni neno la kutoka wapi? Kutoka utumwani kurejeshwa katika nchi yao wenyewe. Bwana asifiwe. Musa alipowaletea habari njema, kwa sababu wa kwanza kuihubiri habari njema si Yesu, hapana, ni neno la Mungu kuja ndani ya Musa kupeleka habari njema ya kufanya nini? Ya kutoa hawa watu katika nchi ya utumwa kuwapeleka katika nchi yao wenyewe. Ndiyo habari nini? Habari njema, ndiyo Injili. Lakini hawakuijua wakati ule, kwa sababu Bwana wa Injili alikuwa hajajifunua waziwazi. Alikuwa ni mtu mwenye mfano wa nani? Wa Mungu, ambaye anaitwa nani? Musa. Nimeshamzungumzia mwanzoni ya kwamba katika kuwaletea wale habari njema ya kwamba Mungu wa baba zao, na naposema Mungu wa baba zao, na alipoambiwa Mungu wa baba zao Ibrahim, Isaka na Yakobo ni baba zao hawa watu, kwa sababu kwanza Musa anatokana na nani? Anatokana na Lawi. Lawi ni mwana wa nani? Ni mwana wa Yakobo. Inamaanisha huyu Musa ni kitukuu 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 cha Lawi, kwa sababu mmoja wa wana wa Lawi, yaani katika chimbuko la wana wa Lawi ndiyo kamzaa Musa, na huyu Lawi ni mwana wa nani? Wa Yakobo. Yakobo wa nani? Wa Isaka. Isaka wa nani? Wa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha huu ni ukoo mmoja wa nani? Wa baba zao. Na kama Musa ametokana na ukoo huu, Mungu akawa anamuonesha ya kwamba wewe hawezi kuitwa baba wa watu hawa kwa sababu mimi ni Mungu wa baba zao. Mungu hakusema tena mimi nitakuwa baba yao hawa, hapana, kwa sababu tayari anajua kwamba hao watu nimeshawawekea watu ambao ni baba zao, na nitakuwa nawaonesha njia za nani? Za baba zao walizozipitia hao waliowaanzisha na kuwaleta duniani. Sio njia za Mungu, hapana. Hawa watu hawakuwa na njia za Mungu, hapana. Hawa waliokuwa wanaambiwa Mungu wa baba zenu, kwa kuwa wao walikuwa wanashindana na nini? Na mateso, na shida, na viboko, na njaa, na kiu, na adha, na kazi ngumu, wanatumikishwa katika bara hili. Mungu wa yule aliye Waleta wale waanzilishi, yani inabadilisha kama lile neno kwa tafsiri yake sahihi. Mkuu kuliko waliowaleteni duniani ameshuka. Ndiyo neno hili, Mungu wa baba zenu. Utakapofika huko waambie Mungu wa baba zenu amenitokea, amesema. Inamaanisha mkuu kuliko aliyewaleteni hao waliowaleteni duniani ameshuka kuja kuwatoeni katika utumwa. Ndiyo maana ya nini Mungu wa baba zenu. Na watu wengi watajiuliza, mbona hili halipo kwenye Biblia? Nani anayeleta watoto duniani? Ni baba na nani? Na mama. Na ndiyo maana Mungu naye akawa anaambia Mungu wa baba zenu. Mungu ni nani? Ni mkuu kuliko baba zao. Ndiyo tafsiri yake ya neno hili, mkuu kuliko waliowaleteni duniani ameshuka ili awaokoe na watoe katika utumwa, awamilikishe nchi yenu wenyewe. Wakawa hili neno hawalielewi kwa sababu walikuwa hawamjui mkuu kuliko nani? Kuliko wale waliowaleta duniani. Amena. Musa akapita na agano lile alilokuwa nalo, Mungu akabaki kuwa Mungu na akabaki kuwa mkuu kuliko wale waliowaleta nani duniani, ambao ni nani? Ni baba zao. Leo kanisa limeingia katika itilafu mbaya, limeingia katika mkanganyiko. Watu ukigusa ubaba baba, kila mmoja anasimamisha pembe, mimee, mijino, kucha ndefu, anatetea rojo za ujinga. Lakini mimi sitaki kuwa mbinafsi kwa kusema kama watu ni haki kujiita baba, nianze kuwapiga vita kwa sababu zangu binafsi. Hapana, lakini ninasimama katika neno la Bwana ili niweze kulipitia neno la Bwana, na nitakuwa nalirudia ili wakiwa wanalisoma walisome vizuri. Yohana 10:1-16
Yohana 10 mstari wa kwanza unasema, Yesu alimwambia, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi.
unasema
Aingiaye malangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje.
Sawa. Na naye
Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake.
na kwa mgeni
Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni.
bali
Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia.
Sawa. Saba
Basi Yesu aliwaambia tena, amin amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo.
na Wote
Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia.
Sawa.
Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Naye
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Mimi
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Mtu
Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake.
ambaye
Humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kuwakimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya.
na
Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake.
wala mimi
Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, na mimi nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo.
na nao wangu wanijua. Ama 15. Nami na
Na kondoo wengine ninao, ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia.
Kisha
Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Ndipo sasa Baba ananipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena.
Hakuna
Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi Nautoa mwenyewe, nami ninao uweza wa kuutoa, ninao uweza wa kuutwaa tena.
bali Agizo
Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu.
Mm.
Kukaingia tena matengano kati ya Wayahudi kwa ajili ya maneno hayo.
Wengi wao ana nini?
Wengi wao wakasema, pepo huyu, tena ana wazimu, mbona mnamsikiliza?
Eh? Wengine
Wengine wakasema, maneno hayo sio ya mtu mwenye pepo.
Je,
Je, pepo aweza kuwafumbua macho vipofu? Basi huko Yerusalemu ilikuwa sikukuu ya kutabaruku, ni wakati wa baridi, naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Sulemani.
Simama. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Neno hili ni Yesu mwenyewe alikuwa akilisema na aliyeliandika ni Yohana aliyekuwa anaishi na Yesu. Amina. Sio aliyefanya utafiti, sio aliyekuja baadaye, hapana. Huyu alikuwa anaishi na Yesu, kuingia na kutoka, kula, kulala Getsemani, walikuwa wote pamoja hadi siku ya kuangikwa kwake mtini, Yohana alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kufufuka na kwenda mbinguni, huyu Yohana alikuwepo. Sasa Yohana anatudadavulia kwa sababu yeye alikuwa anaeleza, ni shahidi mwaminifu ambaye alikuwa anamuona Yesu akisema na akiwafunulia mafumbo. Yesu aliwaambia, ami ami nawaambia, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Haya ndiyo maneno ya kwanza ya Yohana 10 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Yesu anawaambia, ami ami nawaambia, yeye asiyeingia, yaani kila mmoja kwanza ataingia ndani ya mlango wa nini? Wa zizi. Na mlango huo ataingia kila mmoja ili awe nani? Awe wa zizini. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja, sio utakuja na special, oh, special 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 gift. Hakuna cha special gift hapa. Ni kila mmoja ataingia kupitia mlango wa zizi. Bwana asifiwe. Haijalishi wewe ni nani, lakini unapomwamini Yesu ni lazima upitie mlango wa nini? Wa zizi, ili uwe kondoo wa nini? Wa zizi lile. Na yeyote atakayekuja na ya kwake, huyu si wa mlango wa zizi, itakuwa kuna sehemu alipofanya nini? Alipopitia. Hayo ni maneno ya nani? Ya Yesu. Yohana 10 mstari wa kwanza hadi wa pili. Na Yesu akaendelea kuyazungumzia, yaani anayakazia maneno haya ya kila mmoja atakapokuja kwake yeye ni lazima apitie mlango wa zizi. Haleluya! Ili uwe kondoo wa zizi lake ni lazima upitie ndani ya mlango ule, na kama wewe utapitia ndani ya mlango, kwa sababu anasema mchungaji anapokuja kondoo kwanza husikia sauti ya nani? Ya mchungaji, kwa sababu kondoo wake humfahamu. Waliopita wapi? Kwenye mlango wa nini? Wa zizi. Inamaanisha kila mmoja ni nani? Ni kondoo wa zizi la nani? La mchungaji. Tupo pamoja? Naeleweka vizuri? Mimi ni kondoo wa zizi la nani? La mchungaji, kwa sababu nalipita wapi? Katika mlango wa nani? Mlango wa zizi, mlango wa mchungaji. Akiwepo yeyote madhabahuni akiwa ni kondoo wa zizi hilo, ni lazima apite katika mlango ule. Bwana Yesu asifiwe. Amen, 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 amen. Ni lazima, hakuna ombi na hakuna rushwa hapa, hapana. Kama huyu hakupita katika mlango huu, ujue ni mwivi na nani? Na mnyang'anyi. Hapa ndipo pana kesi kubwa madhabahuni, kwa sababu waliopo hawakupita ndani ya mlango huo. Amen, amen, amen. Wamekuwa wanani? Yesu akasema ni nani? Ni wevi na wanyang'anyi. Na ndiyo maana leo hawa wote waliopo hapa wanaojiita mababa wa kiroho ni wevi na wanyang'anyi, kwa sababu hawakupita katika mlango wa nini? Wa zizi. Na ili usianze kusema oh, mimi ndiye mchungaji, mimi nini, anakwambia mlango wa zizi ni mimi Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ili kusiwe wa kwanza kukwepa kwamba hapana, unaona mlango wa zizi, anawaambia andiko linasema mlango wa zizi ni yeye mwenyewe Yesu. Inamaanisha kondoo yeyote wa Lazima apite ndani ya mlango huo. Tupo pamoja? Kondoo wa zizi la nani? Na Yesu. Ili usikie sauti ni lazima upite mlangoni, na mlango ni yeye. Sasa jiulize, kama yeye ni mlango, kisha humu ndani ya zizi anajua wa kondoo wote ni wa kwangu, na yeye mchungaji, yeye ndiye kondoo watapita ndani yake, na yeye ndiye mchungaji mwema. Haleluya! Kama humu ndani kondoo wengine wapo humu, wanageuka tena mababa wa kondoo wenzao. Je, hili linaingia akilini? Bwana asifiwe. Tujiulize, kama sisi sote tumepita ndani ya mlango wa mchungaji, na mchungaji anasema yule ambaye hakupita ndani ya huu mlango, kwa sababu mlango wenyewe ni mimi, huyu ni mwizi na mnyang'anyi. Huyu baba wa roho zenu au aka baba wa kiroho ametoka wapi? Atakuwepo? Kama mchungaji mwema ni yeye mwenyewe mwenye kondoo hawa. Iweje tena mtu asimame aseme ya kwamba mimi ndiye baba wa kondoo hawa, na alishatuonesha ya kwamba kila atakayekuja hakupita ndani ya mlango huo ni mwizi na nani na mnyang'anyi. Nikiwaita hawa wa mababa wa kiroho ni wezi na wanyang'anyi, nitakuwa nimekosea? Sijakosea, kwa sababu hawajapita katika lango la mchungaji mwema. Haleluya, amen. Yesu. Kama wangelipita wangejua na sisi ni kondoo wa nani? Wa zizi hili. Lakini leo wao ni mababa na wanavaa pembe kabisa kichwani. Unapogusa ubaba wapo radhi hata kukujeruhi, kwa sababu wao ni wevi na nani? Na wanyang'anyi. Kila asimamaye na cheo cha ubaba juu ya madhabahu, huyu hakupita katika lango la mchungaji huyu. Haleluya! Kwa sababu wote waliopita ni kondoo wanaojua sauti ya nani? Ya mchungaji. Na mchungaji akija, bawaba atafungua mlango, mlinzi tu atafungua mlango ili mchungaji aingie, awatoe kondoo wake nje, na tena kondoo wale watamtangulia mbele, naye ataendelea kuwachunga kwa kuwa yeye ni mchungaji mwema. Haleluya! Oh, huyu Yesu ni mzuri sana, na alijua ya kwamba wevi na wanyang'anyi watasimama tu, watakuja kuanza kupitia majina ambayo si halali kwao, na ndicho alichokileta madhabahuni hapa. Tukatae uongo huu wanaomsemea. Kama wewe ni kondoo na mimi ni kondoo, tunafanana, tunafanana. Amen, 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 amen. Na yeye Yesu ndiye mlango wa kondoo, yeye ni mchungaji mwema, yeye ni mwana kondoo wa Mungu. Haleluya! Inamaanisha yeye bado anakava nafasi zote, asitokee mwevi na mnyang'anyi. Huyu mwivi asije akaanza kujifanya yeye ni mtu fulani, na wengi wameshajifanya watu fulani, lakini Yesu anasema ami ami nawaambia, hawa walio cross, hawa walio double cross ni wezi na nini na wanyang'anyi. Na leo tunao wangapi Tanzania? Tunao wangapi Kenya? Tunao wangapi Zimbabwe? Tunao wangapi South Africa? Tunao wangapi Nigeria? Ambao leo ni baba, wanajiita wachungaji, lakini ni baba wa nini? Wa kondoo. Hawa ni wevi na wanyang'anyi, kwa mujibu wa maneno ya nani? Ya Yesu, kwa sababu hawakupita katika mlango wenyewe. Na akiwa anaeleza Yesu ya kwamba hawa watakuwa ni wevi na wanyang'anyi. Andiko hili anazidi kusema mgeni, anasema katika mstari wa 4, naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawamjui sauti ya mgeni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Na kwa nini leo mkanganyiko upo katika makundi ya wana wa Mungu? Wanahangaika kwa sababu kila anayewaambia baba yao hana sauti ya Kristo ndani yake. Amen, amen. Kila anayesimama anasema yeye ni mchungaji, kumbe kuna sauti ya mchungaji mwema ambao kondoo huyu anatakiwa aisikie ili ajue ya kwamba mimi ni kondoo wa zizi hili. Sasa ukiwa unajitafiti, unaangalia, unasikiliza sauti ambayo inakwambia Bwana amenituma. Oh, watu 10 wa laki moja. Hii siyo sauti ya mchungaji mwema, hii ni sauti ya mchungaji wa mshahara. Haleluya! Wakati mtakanyagana, Mchungaji huyu atakuwa amekimbia kwa sababu alichokuwa anakijali ni fedha yake na ameshaingiza. Mkikanyagana yeye analala mbele. Lakini Yesu alipokanyagana akawafuata wanafunzi akasema, msimezwe na chachu ya Mafarisayo. Haleluya! Hakukimbia. Tuko pamoja? Amen, amen. Anasema akiwa mchungaji mgeni, kondoo watakuwa wakimshangaa kwa sababu hawamjui. Na leo watu hawajui mchungaji ni nani, kwa sababu wote wana tabia moja, wote ni mababa wa nini? Wa kiroho. Walifanya nini? Walidivert, hawakupita ndani ya mlango wa mchungaji mwema. Haleluya! Wakakrosi, wakaenda jifanya wao ndio mababa wa nini? Wa kondoo. Na ndio maana ni wevi na nani? Na wanyang'anyi. Ndio maana kanisa limewashinda, hawawezi kuliongoza kwa sababu walipita katika, hawakupita ndani ya mlango, waka divert njia, wakaenda kutumbukia zizini. Hatujue walichimba handaki ndio wakatokezea, hatujue wametoka wapi, kwa sababu wangepita ndani ya mlango wa mchungaji mwema, nao wangekuwa kondoo, wangekuwa wana kauli za nini? Za kikondoo kondoo. Lakini leo hawana kauli za kondoo, wana kauli za nani? Za baba kondoo. Hawa si wachungaji, hawa ni baba nani? Baba kondoo. Waliofanya nini? Waliofanya diversion, waliokatiza njia yao, wakachimba kanda kikao, wakadumbukia zizini, wakaanza kufanya kufanana na kondoo, lakini si kondoo. Na ndio maana neno la Bwana limerudi kuwaambia ya kwamba mchungaji mwema ni Yesu. Haleluya! Yeye tu ndiye aliyeutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, ili kondoo wake wawe hai. Haleluya! Lakini je, hawa baba wanaojiita baba, yupi yupo tayari kuuawa kwa ajili ya kondoo? Amen. Yupi yupo tayari kutoa hela alionayo kwa ajili ya kondoo? Kama tu gari lake lina tinte, baba yako huyo gari lake lina tinte, anakupita barabarani. Mimi mwanangu nimuone anatembea barabarani, nitashusha kioo. Unatoka wapi? Amen. Kwa sababu ni nani? Ni mwanangu. Lakini baba huyu aliye divert njia kuliko apite ndani ya mlango wa mchungaji, akapita kwenye mlango wake mwenyewe anaojua, akaenda jifanya baba kondoo. Hata akikukuta barabarani anakupita. Ukigonga nyumbani kwake kufungua ni matatizo, kwa sababu hakupita ndani ya mlango wa nini? Wa mchungaji. Bwana asifiwe. Nawaambieni kwa sababu huko nje kuna matatizo makubwa. Wanaona kama hii ni dini mpya, haya ni mambo mapya. Ndiyo, kwa sababu tumepita katika mlango wa nani? Wa mchungaji mwema. Haleluya! Sisi ni kondoo wa zizi la mchungaji mwema, yule aliyesema yale Baba aliyonipa ndiyo na nyinyi nimewapa. Kama alikuwa bado anasema Baba, iweje sisi kondoo tuanze kuinuka na sisi tuseme ni baba kondoo hawa, na hatujua hata mchungaji mwema amewatoa wapi? Tutakuwa ni nani? Ni wevi na wanyang'anyi, tena waongo. Ndiyo maana leo unapogusa yale ambayo mtu anaona ni faida yake, ni lazima akuchukie, aongee vibaya, aseme maneno mengi. Na Yesu alipokuwa akisema maneno haya, wakasema ana nini? Ana pepo. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza muona ana nini? Ana pepo. Na nyinyi mtakapokuwa mkiwaambia hawa jamaa hawakupita katika mlango wa mchungaji mwema, wali divert. Haleluya! Ndio maana wamesimama kuwa baba wa kondoo hawa. Watawaambia na nyinyi mmefanya nini? Mna wazimu, hamna adabu, mna mapepo. Kanisa la nani? La nini? Lakini ni lazima upite katika mlango wa nani? Wa mchungaji mwema ambaye ni Yesu. Hautasimama kujipa cheo katika kanisa la Kristo. Haleluya. Amen, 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 amen. Hautakuwa baba wa kondoo hawa, kwa sababu tayari amekuonesha yeye ndiye mlango wa zizi, na aliyepita ndani ya mlango wa zizi hawezi kuinuka akaambia kondoo, mimi ndiye baba yenu, kwa kuwa si yeye aliyelitengeneza zizi, naye ni kondoo wa nini? Wa zizi lile. Tena anasema wa namna hiyo kama hawa walionitangulia mimi, mnaowajua Dar es Salaam nzima wenye majina haya, narudia kauli ya Yesu, ni wezi na wanyang'anyi. Haleluya, amen, amen. Narudia maneno ya Kristo ya lango la zizi wa kondoo hawa. Haleluya. Mchungaji mwema akasema walionitangulia wenye tabia.
Nalisikia sauti yake, naijua sauti ya mchungaji mwema. Haleluya! Akiwa anasema walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Kwa nini mimi nikirudia maneno haya wananiona kwamba sina akili? Ni kwa sababu na yeye walimuona hana akili, lakini wakaanza kusuguana, na ninajua watasuguana tu, kwa sababu watakapolisoma andiko hili Yohana 10:1 na kuendelea, inasema mchungaji mwema oh, ni Yesu. Haleluya! Hakuna aliye mchungaji mwema madhabahuni. Hawa wote ni kondoo wa zizi la mchungaji huyo. Amen. Aliye double cross, aliye divert kupitia mlangoni atajiita baba. Amen, amen. Aliye double cross akatoka nje ya mlango huu atasimamisha madhabahu ya kinabii ndani ya kanisa la nani? La Kristo. Lakini wote waliopita katika mlango huu ni kondoo wa zizi moja. Haleluya! Waliomwamini Kristo, waliokuwa na lengo moja la kuenda pale mchungaji mwema, kwa sababu anasema atatangulia mbele na kondoo watapata nini? Nyuma. Wanamjua akiwa tu anaongea, anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima wa milele. Mtu hatopita kwa Baba asipopita kwangu, kwa sababu yeye ndiye lango la zizi wa kondoo hawa. Ni lazima awe mbele kama mchungaji mwema, kondoo wote wamfuate nyuma. Wanajua mchungaji anaongea, mchungaji anasema, mchungaji anatamka, kondoo wanakuja nyuma. Wala yeye si baba wa kondoo hawa. Akawa anawaambia tena, tunaye baba ambaye ni baba yangu, naye ni baba yenu. Haleluya, amen, amen. Nasi tunaye baba, baba yetu yu hai, yuko mbinguni. Haleluya, ameketi katika kiti cha enzi, sio kiti madhabahuni, sio kiti cha mbele, hapana, mwenye nguvu na uweza na mamlaka. Ukipita katika lango la mchungaji mwema, hautojipa cheo huku madhabahuni. Watashindana lakini hawatashinda, watapambana lakini hawataweza, kwa sababu saa ya kulionya kanisa ni sasa, saa ya kuwavua watu majoho yaliyoandikwa ubaba wa roho za wana wa Mungu. Oh, wale walio divert njia hawakupita ndani ya njia ya mlango ule wa mchungaji mwema. Saa imekuja, kila mmoja atakuwa anawaangalia wanaojiita mababa wa roho, wanajua hawa ni wezi na nani na wanyang'anyi. Wangepita katika mlango ule wa mchungaji mwema, wasingekuwa mababa wa nini? Wa kiroho, kwa sababu nao wangekuwa level moja na kondoo. Yamkini katika kundi la kondoo linaweza likazaliwa lidume moja kubwa hivi. Amena. Lile lipo pale maksudi kwa kulinda nini? Heshima ya lile kundi. Wafugaji wanajua kuna libeberu fulani linaweza likatokea katika kundi la kondoo likawa linasonga mbele kama ni kiongozi, lakini halo sio lenye kondoo, halo tu limezaliwa ndani ya nini? Ndani ya zizi. Mimi nakumbuka tulikuwa kondoo nyumbani. Nyumbani kulikuwa na libeberu fulani lilikuwa linamjua kila mtu wa nyumbani, na hata kama ukifanya utani na mimi halikujui, litakukandika tu zile pembe miguuni, utakula mweleka. Watu wakawa wanalijua, yani walilijua lile libeberu. Wale wote waliozaliwa na ukigusa tu kondoo mmoja, balaa limekuona, litatoka huko kwa nguvu kubwa sana. Amena, likondoo. Na mfano huo upo ndani ya makundi haya. Bwana anaweza akaangalia akaona huyu ana moyo wa kuweza kuwabeba wenzie, akaweka kazi ndani. Amen, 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 amen. Kazi ya kumfanya nini? Ya kumwambia shetani, rudi nyuma, kondoo wa zizi wapite, wanataka mchungaji mwema. Naye ni nani? Ni kondoo anayeongoza tu wenzie njiani. Ndiyo alichokifanya Yesu. Mchungaji aliyepita wapi? Ndani ya mlango wa mchungaji mwema, naye ni mwana katika wana. Haleluya! Wala hataanza kupita njia nyingine, lakini ukishamuona anaanza kujivisha vyeo, anaanza kujipamba pamba kama shetani alivyokuwa amepambwa. Kisha mwisho wa kujipamba shetani aliishia wapi? Kuanguka. Na wote katika vyeo vyao ukiwachunguza vizuri, wameanguka, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, wametenda dhambi kwa sababu hawakupita ndani ya mlango wa mchungaji mwema. Jina la Bwana libarikiwe. Andiko hili watakapolisikia watasema, ni ufafanuzi mbaya, ni tafsiri mbaya ya maandiko, lakini lipo wazi. Bwana asifiwe.
Mlango wa 7 unasema, basi Yesu aliwaambia tena, amin amin nawaambia, mimi ndimi mlango wa kondoo. Kama Yesu kwenye mlango huo wa 7 mstari wa 7 anasema, amin amin nawaambia tena, mimi ndimi mlango wa kondoo. Huyu baba wa kondoo ametoka wapi? Jiulizeni tu kwa haraka haraka. Kama Yesu ndiye mlango wa kondoo, kila kondoo atapita ndani ya nini? Ya mlango huo ili aingie zizini. Huyu baba wa roho za hawa kondoo ametoka wapi kama hajafanya nini? Hajafanya diversion. Na akifanya diversion inakuwa nani? Muhuri unampiga anakuwa nani? Mwizi na mnyang'anyi. Kumbe walio hapa wengi ni wanani? Wezi na wanyang'anyi. Semeni kwa sauti, walio hapa ni nani? Wezi na wanyang'anyi. Haleluya! Tutawatambua tu kwa matendo yao na maneno yao, na hawapendi neno hili, wanaona kama ni neno jipya. Si neno jipya, ni wakati wa Mungu kuwarudieni ili mjiulize, je, huu uchungaji nilionao nilipita ndani ya mlango wa kondoo au nilifanya nini? Nilidivert. Kama ulifanya diversion, rudi nyuma upite ndani ya mlango wa nini? Wa kondoo, ambao mlango mwenyewe ni nani? Ni Yesu. Huo ni mstari wa 7, anawaambia yeye ndiye mlango wa nini? Wa zizi lile. Kondoo yeyote lazima apite mle. Sasa kama alikuwa anazungumzia kondoo, hawa mababa wanachunga nani? Ni mababa wa nani? Jiulizeni haraka, watakuwa mababa wa nani? Na mwenye kondoo wake alishawaambia yeye ndiye mchungaji mwema. Tena mchungaji mwema ni lazima afanye nini? Cha kwanza ni lazima atoe uhai wake kwa ajili ya kondoo. Lakini huyu wa mshahara, mbwa mwitu atakapokuja, ni lazima wa mshahara afanye nini? Akimbie. Mliona kilichotokea hata Moshi. Wa mshahara alipokusanya salio lake, watu wanakanyagana, kuliko arudi aangalie, akalala mbele. Kwa sababu nini? Mbwa mwitu akitokea, mchungaji wa mshahara atafanya nini? Atakimbia. Aliye divert utamjua tu, hawezi kuwa na huruma ya kusema watu wanakanyagana. Kama nina nguvu ya ufufuo na uzima, kwa nini nisirudi nikaachilia nguvu, watu wakaamka, utukufu juu ya utukufu wa Jehova ukaonekana. Lakini kwa sababu nilidivert, lazima nifanye nini? Nilale mbele, nitafute watu wanisaidie kuzima nini? Kuzima kesi. Kama ninatangaza nguvu ya Mungu, Daniel alipokuwa anasimama anaitangaza kwa mfalme, alikuwa anajua Mungu anayemwamini ya kwamba saa inakuja Babeli yote itamwamini Mungu. Haleluya! Kinywa cha mfalme kitamkiri Mungu. Na kama leo watu wapo wenye nguvu ya Mungu katika vitu, wakijiita mababa wa kiroho, kama jambo limesimama, ilitakiwa Tanzania itetemeke. Haleluya! Ilitakiwa Afrika itetemeke kwa utukufu wa Mungu. Watu wamekufa, unasimama unawaambia hawajafa hawa, wamelala, walikanyagana tu wakazirai. Amkeni, endeleeni na maisha. Hapo ingetokea nini? Ni taharuki nchi nzima. Haleluya! Hata mimi ningekuwa muumini wake, lakini kwa sababu walipita njia ya nini? Ya diversion. Ilibidi muda umefika afanye nini? Mbwa mwitu akitokea afanyeje? Akimbie. Bwana asifiwe. Amina, amina. Paulo alipokuwa anahubiri, mtu mmoja akasinzia, akaanguka ghorofani. Alipokuwa chini, wakaja wakamwambia, jamaa amekufa. Paulo alikimbia? Paulo hajakimbia, akashuka, akaonesha utukufu wa Mungu. Huyu mtu akaamka. Alipoamka, watu wote wakamtukuza Mungu. Je, kama mnamuiga Paulo, mbona hamfanyi kama yeye? Amen, amen, amen. Kama unasema Paulo ndiye wanayemfanana, mbone hawafanyi kama yeye? Na yeye anasema alikuwa akichukua hata alichokuwa nacho anagawia wasiokuwa nacho. Mbona watu wanalimbikizia? Lakini nawaambie, huyu baba wa roho alifanya nini? Alifanya nini? Diversion. Hakupita katika mlango wa kondoo. Mlango wa kondoo ambao ni Yesu, kwenye mstari wa 7 katika Yohana 10, hakuna mtu mwingine atakayekuja kufuta andiko kwamba Yesu si mlango wa nini? Wa kondoo. Sasa kama Yesu ni mlango wa kondoo, huyu baba alipitaje ndani ya mwana aingie humu ndani ya zizi?
Awe baba wa humu ndani ya zizi? Huyu baba alipita pita, tujiulize kwani alichepuka? Jiulizeni tena, kama Yesu ni mwana wa Mungu, mwana kondoo tena wa Mungu, yaani yeye ni ndugu zake hawa nini? Kondoo. Ndiyo maana yeye ni mwana nini? Mwana kondoo. Sasa kuna mchungaji, mchungaji anakuwa baba yake kondoo, inamaanisha atakuwa baba yake na mwana nani? Na mwana kondoo. Na yeye anasema hawa kondoo wa zizi hili wote ni wangu, inamaanisha na huyo anayejiita mchungaji mle akiwa kondoo naye ni wa nani? Sasa atakuwaje tena baba yake na mwenye kondoo? Hili ni swali dogo la kujiuliza. Kama wewe ni mchungaji una akili, oh, soma theolojia. Theolojia kitu gani? Tumeisoma tumeona hamna kitu. Amen, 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 amen. Nimeisoma theolojia, degree ya theolojia ninayo. Hamna kitu. Ndani ya Roho Mtakatifu ndimo mna mambo makubwa, sio theolojia. Haleluya! Kwa sababu Roho umeng'enyua neno hili liwafikie wale aliowakusudia. Lakini theolojia ni mfumo wa kukusanya mambo, kuyaweka katika mstari mmoja kwa kuwaaminisha watu kile ambacho ulichokitengeneza. Ila Roho hatengenezewe njia, kwa sababu yeye ni mkuu kuliko walimwengu waliobunibuni mambo ya theolojia. Haleluya! Theolojia ni maneno mawili. Oh, ni theos ni Mungu, logia ni elimu. Sasa ukisoma huwezi kumsoma Mungu ndani ya elimu, kwa kuwa Mungu hasomeki. Njia zetu si njia zake, mawazo yetu si mawazo yake. Tunapomaliza kuwaza, yeye anaanza. Haleluya! Utamsomaje ambaye wewe unapomaliza ka teolojia kako ndipo anaanza? Mungu hasomeki. Haleluya! Na Roho Mtakatifu, shetani muulize, atawaambia oh, anajua balaa la roho huyo. Ukiwa naye shetani hasogee. Teolojia haina mlango, kwa sababu ni Roho mwenye nguvu na uwezo atendaye mambo makuu na maajabu kutangaza utukufu walio juu katika kiti cha enzi. Si mambo ya kubunibuni. Na ukiwa umepita katika mlango wa kondoo, mlango wa zizi, huwezi kubunibuni ndani ya theolojia. Atakwambia vua joo hili, nisikilize mimi Roho ninayokufundisha kwa ajili ya habari ya dhambi. Oh, utasema kwa ajili ya habari ya dhambi, utaonya kwa ajili ya dhambi, utakemea kwa ajili ya dhambi. Haleluya! Utatangaza haki ya Mungu na kuwakumbusha watu ya kwamba kuna hukumu. Haleluya! Ndizo kazi tatu za huyu Roho. Lakini huyu baba wa kondoo ambaye baba mchepuko huyu, baba nani huyu wa kiroho ni baba mchepuko. Hawatapita kulia wala kushoto, lazima wapite katika mlango huu, na mlango wenyewe ni Yesu Kristo. Piga makofi ya nguvu. Haleluya! Amen, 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 amen. Huo ni mlango wa saba wa neno hili. Katika 8, wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Haleluya! Mtu akiingia wapi? Kwa yeye ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Sikiliza maneno ya Yesu. Mtu akiingia ndani ya mlango ule wa kondoo anapata nini? Wokovu, anaokoka. Tena ndani ya zizi atapata malisho mema. Lakini je, mtu anapoingia ndani ya hili jengo tunatangaza wokovu. Wokovu ni nini? Wokovu ni neno la kukwambia badilika. Amen, amen, amen. Geuka, toka ulipo, hamishwa, uje. Ndio maana ya wokovu. Yaani ni neno linasema geuka, badilika, toka ulipo uje. Wapi sasa? Wokovu maana yake badilika, geuka, toka ulipo uje. Wapi? Mimi ninasema katika mlango wa nini? Wa kondoo. Ili uweze kuthibitika kama umeokoka, ni lazima kwanza upite katika mlango wa nini? Wa kondoo. Ili uthibitike kama umetoka ulipo, umegeuka, umebadilika, upite ndani ya mlango wa kondoo. Na mlango wenyewe ni nani? Ni Yesu Kristo. Haleluya. Amen, amen. Bwana asifiwe. Hapa mimi nimepewa tu kazi jamaa, nimeajiriwa na huyu jamaa katika zizi, kama vile yule bawaba amesimama kufungulia nani?
Mchungaji mwema aingie watoe kondoo wake. Ndivyo tulivyo hapa sisi. Walio madhabahuni ni kama nani? Ehe, wamesimama kuja kumsubiria mchungaji mwema atakapokuja wamwambie zizi lipo nini? Lipo safi, halijaguswa, halijaibwa. Bwana ingie uangalie kondoo wako. Amen, amen, amen. Kisha huyu mlinzi wa mlangoni anayesubiria mchungaji mwema naye anageuka anaambia, nyinyi kondoo, si mnaniona mimi ndiye mnalinda hapa, mimi ndiye baba yenu. Mwendawazimu anakuwa amepungukiwa na nini? Na akili. Hivi mlinzi, Yesu anasema mchungaji mwema akija, nani anafungua mlango? Hawa ndiye atafungua nini? Mlango. Anamfungulia nani? Mchungaji mwema. Mchungaji mwema aone nini? Kondoo wake. Kisha kondoo wote watasikia sauti yake, watatoka nje, lakini kule ndani ya zizi watapata malisho mema. Sasa jiulizeni leo, ni nini kinaendelea hapa? Nyinyi wenyewe jiulizeni, na watakao angalia neno hili wakiwa wanalisikiliza, kama Yesu mwenyewe anasema yeye ndiye lango la zizi. Oh, haleluya! Na kila yote apitaye ndani ya lango lile atapata malisho mema. Lakini utakapowakuta wengine, oh, wale watumishi wa mshahara walio divert njia, oh, wataanza kujiita wao ndio mababa wa kondoo hawa, kumbe walipewa kazi ya kusimama mlangoni, haleluya, kulichunga zizi, kuliangalia zizi, kondoo wasipotee, ili mchungaji mwema atakapokuja wafungue mlango wa zizi, awaite kondoo wake. Haleluya! Huyu atakuwaje baba? Kumbe Yesu ana kampuni yake ya nini? Ya ulinzi. Na ametuweka tu tuwe nani? Walinzi wa nini? Wa mazizi yake. Haleluya! Ndiyo maana ya neno hili. Ametuweka tusimame tu kwenye ulinzi, ili atakapokuja tufungue mlango, achukue kondoo wake, atangulie mbele, kondoo wamfuate nyuma. Iweje utajiita baba na umepewa kazi ya ulinzi? Watakataa, watakimbia kimbia, lakini neno linawaandama. Haleluya! Linawaganda neno hili. Wao ni walinzi wa mazizi, kusimama pembeni ya mlango wa zizi, wakiwa wanazunguka waone kama mbwa mwitu hajataka kuvamia zizi. Haleluya! Lakini leo mbwa mwitu wamevamia zizi. Tunawaona wanajiita manabii, tunajiona wanajiita makuhani. Tunaona leo mbwa mwitu wengi, lakini wachungaji wako wapi? Wale walinzi wako wapi? Walinzi nao wameshakuwa mababa wa kiroho. Oh, zizi limebaki peke yake. Ndiyo maana leo unasikia mtu anasema miongoni mwa kondoo hawa wengine ni wazururaji, wengine sijue ni mbwa koko, wengine kwa sababu hakuna tena mlinzi. Mlinzi ni nani atakayelinda zizi la mchungaji mwema? Wote wameshavaa suti ya ubaba wa roho za kondoo hawa, watalinda sangapi? Na wao wamekuwa mababa, wamechoka na kazi ya ulinzi. Lakini ninawaambia mwenye zizi anasema mtake msitake, ukiacha kazi acha toa, lakini malipo yanakuja. Oh, cheo ulicho nacho hakitokusaidia, jina ulilo nalo halitokusaidia, kiti ulichokalia hakitokusaidia. Saa ya madai inafika kwako. Oh, kukuuliza, je, nani alikupa cheo hiki? Nilikuacha uwe mwangalizi wa zizi hili kulikagua mbwa mwitu wasiingie. Leo mbona umejipa cheo cha ubaba? Je, mlinzi aweza kuwa baba wa nyumba ya mtu? Nitasema hapana. Haleluya. Tena nitarudia, nasema hapana. Nikimchukua mlinzi atalala nje ya geti, wala hatoingia zizini. Na sisi ndiyo maana lazima tukeshe. Tunaomba Bwana, angalia watu wako, linda watu wako, pigania watu wako, okoa watu wako. Muone Chacha asivamiwe, Teddy asivamiwe, oh Mama Dorcas asivamiwe. Upo wapi? Upo katika ulinzi, unalinda kondoo wa bosi wasivamiwe na wachawi na mapepo na mbwa mwitu wanaotaka kuwajeruhi. Haleluya! Mlinzi hawezi kuwa mtu wa kulala, hawezi kuwa baba. Baba ni mwenye mamlaka, ni mwenye uweza, ni kichwa cha familia. Lakini Yesu hajaacha mababa kanisani, ameacha walinzi wa kulinda mazizi ya kondoo. Haleluya! Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Atarudi mwenye hao walioitwa mababa, sijui watalipwa nini, kwa sababu pale walipo si zizi la Kristo, ni nyumba yao wenyewe wamejijengea Kwa sababu kila baba hujenga nyumba ya familia yake. Amena. Kila baba hufanya nini? Hujenga nyumba ya familia yake, na hako kanyumba sio kwa kanisa. Tukiita kanisa tutamdhalilisha Kristo. Lile jengo ulilonalo ni nyumba ya familia yako, umeoana na lile jengo na watoto wale umewazaa, sio zizi la Kristo. Amen. Kwa kuwa kanisa ni bibi harusi wa Kristo. Sasa kama ndani ya bibi harusi wa Kristo mna baba, je, huyu ni baba nani? Ni baba mkwe au ni baba gani? Sasa tujiulize, jiulizeni nyinyi wenyewe na Wakristo wengine watakaonisikiliza. Kama kanisa ni bibi harusi wa Kristo, mwenye zizi hili anaitwa Kristo, na atarudi kuja kufungua. Huyu mlinzi atafungua achukue kondoo wake, na wanajua sauti kama hii ninawaambia, atarudi Yesu. Amena. Mtake msitake, dunia iframe mambo, Yesu atarudi. Mkubali mkatae, mpinge, Yesu atarudi. Haleluya! Ufalme wa Mungu bado unajiimarisha kuangalia namna utakavyopokea kondoo wa zizi la bwana harusi. Haleluya! Sasa ndani ya zizi akiwemo baba, huyu ni baba nani? Basi tuwe tunawaita mababa wakwe, kwa sababu wamesimama ndani ya bibi harusi, si sawa? Yeye baba amesimama kuongoza nani? Bibi harusi. Basi yeye ni baba mkwe wa nani? Wa Yesu, sio baba wa roho. Kuanzia leo majina yao yamebadilishwa, ni baba wakwe. Amen, amen, amen. Kuliko mwite baba wa kiroho, mwite baba mkwe. Baba mkwe wa nani? Wa bibi harusi wa Kristo. Bwana asifiwe. Amen, amen. Nasema narudia, majina ya mababa wa kiroho yamebadilishwa, yameitwa sasa baba mkwe. Ukiuliza baba mkwe wa nani? Wa bibi harusi. Bibi harusi gani? Wa bwana harusi ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Amen, amen, amen. Wenyewe watabaki wanajiuliza sasa, nimemzaa huyo kanisa lini? Ni lini nimemzaa? Japo kuna aliyefia hili kanisa. Tutawajua kwa matendo yao. Wale ambao hawakudivert wote watarudi nyuma. Waliopiga diversion wataendelea kuwatukaneni hata kwenye mitandao, lakini watapambana, bali wataanguka tu, watashindwa tu. Hakuna atakayeinua sauti yake. Mlinzi aliyepewa nafasi ya kulinda mlango ili kondoo wasiliwe na mbwa mwitu. Leo mbwa mwitu wamevamia mazizi. Unaona kila mtu akiinuka, nabii alikuwa msanii, anatoka tu kuigiza, analeta maigizo madhabahuni, kwa sababu walinzi waishakuwa mababa mkwe. Nani atawakemea watu hawa? Bongo movie, mtu alikuwa ananena nena robo shika mando robo shiko robo, anakuja hivyo hivyo na madhabahu akinena lugha ile ile ya bongo movie. Lakini hawa wote wameshakuwa mababa mkwe. Nani atakemea bongo movie wasiingie madhabahuni? Tendo la uharibifu limesogea patakatifu. Na ukiona hivyo, na aliye na sikio na asikie ya kwamba saa inakuja. Na ndio maana Bwana hawezi kuangamiza watu, hawezi kuleta hukumu kabla baragumu halijalia, watu wakalisikia, kila mmoja ashtuke ya kwamba ni saa ya Bwana. Hawa mababa mkwe watashindana. Nasema mababa nani? Baba mkwe ambao wao wamejimilikisha nini? Kanisa la nani? La Kristo, kwa sababu huyo ndiye bibi harusi na wamesimama kama mababa. Haleluya! Ehe, saa inakuja, majina yote yatakuwa machungu. Kila mmoja akimuita baba anajua baba nani? Baba mkwe. Matatizo duniani yanaendelea na kanisa linayumba yumba. Ni nani atakayetangaza kweli ya Mungu? Watu waisikie, wamrudie Mungu, watetemeke mbele ya utukufu wa Jehova, Muumba wa mbingu na nchi. Ni nani aliye kazini atakayesikia sauti ikisema, walinzi walioachiwa mazizi ya Bwana, rudini kuyaangalia? Lakini wote wameshakuwa watumishi wa mshahara. Kila mmoja anaangalia tumbo lake, kila mmoja anajisifia kwa kile alicho nacho. Saa inakuja, kipimo kinakuja, mzani unakuja. Haleluya! Ubaba ulio nao leo hautakusaidia, jina ulio nalo halitakusaidia. Machungu yatakujaa moyoni na kile ulichokipatia. Umejipatia mengi kwa maneno ya kubunibuni, kama vile Mtume Petro alivyokuwa akitamka miongoni mwa wale watu, wakatokea walimu wa uongo na manabii wa uongo.
Wakatengeneza misamiati yao. Nimeona, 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 nimeona wamejichumia faida nyingi, lakini saa inakuja ya kipimo cha kila mmoja. Haleluya, amen, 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 amen. Hawa mababa mkwe wote watatetemeka. Hawa mababa mkwe wote watakuwa wanajiuliza, jina hili lilibadilishwa lini mjini? Linabadilishwa toka mbinguni, sio mjini. Haleluya. Hili la ubaba wa kiroho linabadilishwa toka mbinguni. Leo si mababa wa roho tena, wanakuwa mababa mkwe. Akisimama hapa akiitwa baba, hujue kama huyu ni baba mkwe ndani ya nini? Ya kanisa la Kristo. Na akitaka jina hili limtoke, akubaliane kwamba ndani ya zizi la Kristo yeye ni mlinzi anayelinda nini? Zizi. Ili mwenye zizi akija afungue tu mlango achukue kondoo wake. Ndiyo maana ya maandiko haya. Bwana asifiwe. Iweje mlinzi nyumbani kwenu atakuwa baba? Itakuwa amemuua baba yenu, amemchukua nani? Mama. Kwa ulazimu utamuita tu nani? Baba. Lakini baba wa nini? Wa kufikia. Baba wa nini? Wa kufikia. Na hao watakuwa wamemuua mwana kondoo, wamelioa kanisa, na sisi tunakuwa na baba zetu wa nini? Wa kufikia. Lakini sisi tunawakataa waziwazi. Haleluya. Baba yetu yu hai, amekaa katika kiti cha enzi, utukufu na utukufu juu ya utukufu, ndani ya utukufu ni wake yeye aliye juu ya kiti cha enzi milele na milele yote. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, amen. Saa ndiyo inayoamua vitu. Saa ndiyo inayofanya nini? Inayoamua. Na saa ikiwa inatuamulia kwa huu mlango wa 8 ambao Yesu anasema walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Na ndiyo maana leo watu wanahangaika. Kama watu wangekuwa na neno la Mungu likawakalisha, wakajifunza maneno ya Mungu, wakayajua ya Mungu, wasingehangaika. Wasingesikia tu mtu katoka Bongo Movie akaja na maigizo yake na raba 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 mandorobo shikorobo. Nimeona watu wakiwa wanafanya maigizo ya kukariri lugha zinazotamkwa madhabahuni. Huu Mwakasege anavyonena mandorobo shikorobo, wasijue nani na nani, wanaigiza. Na tuliona mtu mmoja anajifanya ni pasta kwenye Bongo Movie, leo yupo madhabahuni. Nani atakemea maovu haya? Leo wa maigizo wapo madhabahuni, nani atakemea uovu huu? Amen, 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 amen. Lakini nani ataukemea wakati zizi lipo wazi? Lazima mbwa mwitu waingie, wararue kondoo wote. Na saa inakuja madai ya kudai hawa walinzi kondoo wa mwenye kondoo wake inakuja. Haleluya. Watakuwa wanasema huyu hajui maandiko. Walio wengi hawawezi kukaa na mimi hata dakika 3, dakika 5 nyingi wakiwa wanajadili na mimi maandiko. Amen, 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 amen. Kwa sababu siyasomi tu kama maandiko, na yasoma na kumwambia Roho, fafanua andiko hili, anayafafanua vilivyo, na ndio maana nayaleta kama yalivyo kwa ufafanuzi wake Roho. Sisi si chochote, ni walinzi wa mazizi haya. Amen. Hawa watumishi ni walinzi wa mazizi ya bwana harusi, ambaye yeye ndiye mwenye kondoo hawa. Nani aliwapa cheo cha ubaba? Amen. Ni nani aliwaambia nyinyi mtakuwa mababa? Mwenye zizi lake anasema utakuwa mlinzi wa kufungua nini? Mlango. Amen. Ndiyo kazi tulionao. Na mlinzi kazi yake ni kuzunguka nyumba ya nani? Ya bosi wake, kuangalia kama kuna usalama. Na kazi yetu sisi, oh haleluya, ni kukesha, kumwambia Bwana, angalia, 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 angalia mtu fulani, angalia Hosea, angalia Sister Anna, angalia Miriam, angalia, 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 angalia Bwana, angalia. Naye anaangalia, anasema mlinzi huyu anajua kazi yake. Mbwa mwitu wasije wakararua nini? Kondoo wangu. Amen, amen, amen. Lakini baba yeye kwanza akiwa amechoka atamwambia mama funga tu mlango, au atamwachia tu mtu yeyote afunge mlango, kwa sababu baba amefanya nini? Amechoka. Na hawa mababa, baba mkwe hao wote wameshachoka. Hakuna baba wa roho madhabahuni, hayupo. Wote hawa ni mababa mkwe waliozaa kanisa la nani? Bibi harusi wa nani? Wa Kristo. Mababa mkwe wa neno ili walisikie. Hawa si mababa wa kiroho, ni mababa waliozaa bibi harusi wa Kristo. Inamaanisha wao ni mababa mkwe wa nani? Wa Kristo, sio mababa wa kiroho. Kwa hivyo siwapingi, kama hilo jina watalikubali, sina hata mjadala nao, Lakini kama wanajiita wao waliitwa na Kristo, walitumwa na Kristo, walichaguliwa na Kristo, na neno bado linanijia kusema hapana, hawa ni walinzi wa mazizi ya Kristo, nitakataa, nitasema hapana, hawa hawawezi kuwa mababa wa roho za wana wa Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kuwa kama watu hawa, watumishi wa nini? Wa tumbo, wanaojineemesha, wanaacha kondoo wakiliwa na mbwa mwitu. Kama leo wachungaji, maaskofu wangelinda mazizi vizuri, hawa utitiri huu wa takataka wanaojiita manabii ungetoka wapi? Nasema hivyo kwa sababu sina hofu, hakuna ambaye anaweza inuka akatamka juu yangu. Haleluya! Ninaamini Mungu niliye naye na Roho Mtakatifu anayenipa uwezo na mamlaka katika neno hili. Hawa manabii nabii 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 wangetoka wapi? Wasingekuwepo. Amena. Bwana asifiwe. Wakati watu wenye injili walipokuwa wanahubiri injili, ili usimame useme wewe ni mtume, ni lazima uwe na neno lililokamilika. Amena, amena, amena. Ni lazima watu wakupime kwa neno. Ili useme wewe ni nabii, lazima kwanza utajikagua mara mbili mbili. Nabii si wa kuona nguo za ndani za watu, si wa kuona fedha za watu. Nabii si kazi yake. Nabii akisema atasema neno ambalo limetokea. Nabii anaanza enda kwenye mtandao, ana prophesy leo, kesho akisikia tukio limetokea na edit, anasema yeye ndiye alitabiri. Huyu sio nabii. Amen. Lakini kesi yangu si kwanza hapa kwenye manabii nabii nabii. Hizi ni takataka tu. Huu titiri uliopo ni takataka ambazo zimeingilia zizi la bwana harusi. Haleluya. Na kuzitoa hizi takataka ni dakika chache, lakini hawa waliojiita wachungaji ambao walidivert njia, wakadumbukia, wakakrosi njia, wakachepuka, wakadumbukia zizini, wakaenda kujiita baba wa roho wa kondoo. Hawa nitawakataa, hata kama wakisimama na kifaru nitaendelea kusema pigeni tu, lakini hawa ni mababa mkwe, sio mababa wa roho. Haleluya. Mababa mkwe waliozaa kanisa la Kristo, watuambie kama wao ndio wamelizaa hili kanisa, lakini yupo aliyelifia kanisa. Haleluya. Hawa ni walinzi tu wa mlangoni kuchunga mazizi ya Kristo. Hapa si sehemu kwamba ni hevi, hapa ni mlangoni. Hapa madhabahuni ni mlangoni, mlango wa kufungua wapi? Wa kumwambia Bwana nipo kazini. Unaona ninavyolinda zizi hili, unaona jinsi ninavyoshughulika na kondoo wako, unaona jinsi ninavyolisha kondoo wako, unaona jinsi, unaona. Anasema sawa, tiki na kuongezea na nyadhifa nyingine. Kile ulikuwa kwenye kiwango cha kutoa vipepo, kesho na viwete watembee, kesho na viziwi wasimame, kesho kutwa waliopooza wasimame, wakoma watakasike. Haleluya! Unafika kiwango cha kuambia aliyelala amka, Talita 12, mtu anaamka anatembea. Ndivyo kazi hii ilivyo katika ulinzi. Leo wanapambana, yule ana upako, ana upako. Mimi siangalie kijiupako cha mtu, ninaangalia neno alilonipa Kristo. Amen, amen, amen. Kwa sababu likiwa linatoka kama moto, viwete wanatembea. Likiwa linatoka kama moto, viziwi wanasikia. Likiwa linatoka kama moto, oh haleluya, vipofu wanaona. Ndiyo maana nilipokuwa ninatoka kama moto, sina fedha wala dhahabu, bali nilicho nacho ndicho nitakupa. Kiwete anatembea. Yesu alimwambia, je, unaamini naweza kufanya hivi? Anasema ndiyo, ninaamini. Takasika. Anaona. Amen, amen. Kwa sababu neno linatoka kama moto, neno linakuja ambalo halijagushiwa, halina makorombezo ya kutafuta faida. Hawa hawawezi kuwa baba zetu wa kiroho. Ambia aliye karibu yako, wale si baba zetu wa kiroho, bali ni baba mkwe aliyezaa kanisa la Kristo, baba mkwe wa Yesu. Ndiyo jina lao jipya. Amen, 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 amen. Hilo ndilo jina lao jipya. Tutaendelea mbele kwa sababu haya ni mafundisho mapana. Ni mafundisho nini? Mapana. Mtu hawezi kulimeza kanisa la Kristo. Kanisa la Kristo ni pana, ni kubwa, lina kishindo kikubwa. Linaloitwa kanisa kubwa lilijaribu kumeza kanisa hili, lakini mpaka leo wameshindwa, na mpaka hitimisho pale maandiko yanaposema hitimisho, ndipo litakapokuwa limenyakuliwa, linatoka duniani. Haleluya, amen, amen. Lakini hitimisho bado, Lazima kwanza tuone hao walinzi wa mazizi watoke kwenye vyeo vya nani, vya ubaba mkwe. Saa ndiyo hii, hili linasogea taratibu kuwafata huko waliko. Hawa hawawezi kuwa mababa wa kiroho. Wakitaka waombe hata mjadala popote. Amena, tulizungumze hili, hakuna ambaye atasimama. Mungu wa mbinguni awabariki.
Kutana na mtumishi wa Mungu Moses Mwakanyenyezi aliyejaa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose kufika, njooni wote.